Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amemfutia kesi na kumfungulia mpya mbili za uhujumu uchumi aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Marko Pima na wenzake watatu. Kesi hiyo imefunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha zikimkabili na wenzake watatu. Kesi hizo zina mashtaka 8 kila mmoja ikiwemo ya ufujaji na ubadhirifu wa milioni 65 fedha za serikali. Katika maelezo ya kesi inadaiwa walijipatia kiasi hicho cha kwa kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri kuwa wamezitumia pesa hizo kumwaga moramu katika masoko ya Kilombero, Soko Kuu, Mbauda na Morombo, jambo ambalo si kweli. Washtakiwa wote wamekana mashtaka huku watatu wakiachiwa kwa dhamana. Mimi ni Ezekia Mtere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kwa jina naitwa Wakili Fridolin Bwemelo. Wote kwa pamoja tulikuwa tunawakilisha mtuhumiwa namba 1, namba 2 na namba 3 katika kesi za uhujumu uchumi namba 3 na namba 4 za mwaka 2022. Kesi hizo leo hii jamhuri wameweza kuziondoa chini ya kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza na kuwaachia huru watuhumiwa. Lakini baada ya kuondoa mashauri hayo, kwa mujibu wa kifungu namba 91 hicho hicho, wanayo ruhusa jamhuri ya kurudisha shauri hiyo, na wamerudisha mashauri mapya ambapo ni shauri namba 1 na shauri namba 2 yote ya uhujumu uchumi. Kesi zinazowakabili hizi sasa hivi zilizoondolewa na zilizofunguliwa, zilizoondolewa zilikuwa na makosa 8 kila kesi, ambao kesi ya uhujumu uchumi namba 3 na namba 4 zote zilikuwa na makosa 8, lakini pia kesi hizi zilizofunguliwa namba 1 na namba 2 pia zina makosa manane manane, yakiwemo matumizi mabaya ya madaraka, kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri wao, lakini pia kutumia fedha za umma isivyo halali. Washtakiwa katika economic case namba 1 ni 4, ambapo ni aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha John Pima na wenzake watatu ndio wanaoshtakiwa katika kosa la uhujumu uchumi namba 1 la mwaka 2024. Lakini pia kuna kosa la uhujumu uchumi namba 2 la mwaka 2024, pia washtakiwa ni 4, ambapo ni John Pima na wenzake watatu.
Jina naitwa Sabato Ngogo, ni wakili ndoa, lakini wakawa wamefungua mashauri mengine mawili yale yale. Sema kwa haya kuna makosa waliondoa kwenye zile kesi za awali ambazo zilikuwa na makosa ya kugushi. Kwa hiyo wameleta shauri hizi mbili, namba 1 na namba 2, ambazo zina kila shauri lina makosa 8. Na kesi hizi zote zimesomwa mbele ya Mheshimiwa Erasto Phil, hakimu mahakama hakimu mkazi ya Arusha, na amezipangia tarehe 3 kwa ajili ya kuja kusoma hoja za awali.
Kesi naitwa Leticia Leonard, na mimi ni mmojawapo wa mawakili ambao walikuwa wanawakilisha watuhumiwa katika kesi hizi mbili. Kesi hizi zote zimeahirishwa, zimepangwa kwa ajili ya kusoma fact naita PH tarehe 3 mwezi wa 4 2024. Na katika kesi hizi mbili watuhumiwa wa kwanza, wa pili na watatu wamefanikiwa kutimiza masharti ya dhamana, kwa wameachiliwa kwa dhamana. Lakini watuhumiwa wanne katika kesi ya namba 1 na mtuhumiwa wa 4 katika kesi namba 2 wameshindwa kutimiza masharti ya dhamana leo. Kwa hiyo wameenda mahabusu wakiomba mahakama kama itakuwa tayari watakuja kudhaminiwa. Katika kesi hizi mbili katika kila kesi wanalalamikiwa kwa kusababisha serikali hasara ya milioni 65 kwa kila kesi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.